Mategemeo ya serikali kwamba miradi hii inayokuja hapa Mwanza, jiji la Mwanza pamoja na kule Ilemela, itakwenda kuleta mabadiliko chanya kabisa kwa wananchi wetu. Kila Mtanzania anaishi Mwanza, jiji na Ilemela, waone mabadiliko ya maisha yao kupitia miradi hii inayotekelezwa katika maeneo yetu haya. Na ni imani yangu wakandarasi ambao tunakwenda leo kusaini mikataba hii wahakikishe kazi zote zinafanywa na wananchi wa hapa hapa, wasibebe wananchi kutoka Dar es Salaam hata kidogo. Na hili basi hakuna ubaya kama chama kikisimamia na serikali ikasimamia, kwa sababu tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkalisimamie hili. Miradi hii ikalete matokeo chanya, miradi hii ikaongeze tija katika maeneo na mazingira tunayoishi hapa Nyamagana na Ilemela. Jukumu letu kubwa sasa, baada ya ujenzi wa miradi hii ambayo hatuna shaka hata kidogo, fedha zote tunazo, fedha zipo, na TAMISEMI haijawahi kuishiwa fedha. Maelekezo yangu ni waombe wananchi kujipanga vyema, kusimamia kwa pamoja miradi hii, kuitunza miradi hii, miundombinu yake itunzwe, kwa sababu ujenzi wake unatumia gharama kubwa sana. Aidha, ninaelekeza halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na stendi zihakikishe miradi hiyo inajiendesha na kuzalisha mapato kwenye halmashauri husika. Maelekezo haya ni ya jumla kwa halmashauri zote zinazotekeleza miradi hii ya masoko na mastendi. Wakurugenzi wa halmashauri wasimamie kikamilifu usimamizi na utekelezaji wa miradi hii ili ikamilike kwa wakati na wananchi wa Mwanza na maeneo mengine kote nchini wanufaike na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita umeukusudia kuufanya kwa Watanzania wa Mwanza. Maelekezo yangu kwa viongozi ni kusimamia miradi hii. Maelekezo yangu kwa wakandarasi, hakutakuwa na nyongeza hata siku moja. Mkuu wa mkoa, wasimamieni wakandarasi hawa, wako chini yenu, hata kama ni TARURA wako chini yenu. Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, mnapokwenda kusimamia utekelezaji wa ilani, piteni huko, kagueni. Mkiona mkandarasi anachelewa, mtupe taarifa tuweze kuchukua hatua mara moja bila kurudi nyuma, kwa sababu miradi hii inakwenda kuhakikisha utekelezaji wa ilani umesimamiwa ipasavyo. Hatuwezi kukubali hata kidogo, hata siku moja iongezwe katika utekelezaji wa mradi huu. Niwaombe sana Wananyamagana, faida hii ya msingi ambayo rais wetu amekusudia kwenda kukuza uchumi wa wananchi wa Nyamagana kupitia uboreshaji wa barabara. Kama tulisafiri kilomita 14 kwa saa moja au dakika 40, barabara hii sasa itatufanya tusafiri kwa dakika 10, dakika 5. Tumpigie makofi mengi rais wetu Dr. Samia. Kazi hii, kazi hii, kazi hii, Nyamagana hoye, Mwanza jiji hoye. Kazi hii anayoifanya kwa Watanzania inakusudia kutengeneza fikra za ujenzi wa Tanzania mpya, za ujenzi wa Mwanza mpya, za ujenzi wa jiji jipya la Mwanza ambalo yeye rais wetu amekusudia kwenda kuhakikisha kwamba jiji hili linaboreshwa na kujengwa katika viwango ambavyo yeye anatamani kuviona. Ndugu zangu wa Tanzania, nina imani maboresho haya ya barabara ambayo tayari fedha ilikushatolewa na ujenzi unaendelea, utakwenda kutuunganisha pamoja, utakwenda kuimarisha uchumi wetu wa wananchi wa Mwanza. Lakini kusudio la rais wetu ni wa kuwafanya Watanzania wa Mwanza wafurahie serikali anayoiongoza yeye mwenyewe rais wetu Dr. Samia kwa kuleta miradi mingi kabisa katika mkoa huu wa Mwanza, hasa miradi hii tunayozungumza hapa leo. Serikali ya rais wetu Samia imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba mambo haya yanatekelezwa katika viwango vinavyokusudiwa na yeye mwenyewe rais wetu Dr. Samia. Na hatua hizi za maboresho katika miji na usafiri, katika masoko pamoja na utunzaji wa mazingira ni hatua ambazo zinakwenda kubadilisha kabisa maeneo yetu tunayoyakusudia. Na fikra hizi za rais wetu, kama ambavyo nimetangulia kusema, zilikuwa ni fikra za baba wa taifa alipowafikiri katika kuunda majiji na miji katika wakati wake.
Na haya aliyazungumza katika hotuba zake nyingi, na rais wetu Dr. Samia akawa na maono ni wapi atafute fedha ambazo leo hii tunakwenda kushuhudia utiwaji wa saini wa mikataba ambayo ni pamoja na ujenzi wa soko la kisasa kabisa.
Ninawashukuruni sana TAMISEMI kwa kuamua mikataba ya namna hii pia kuja kuwekwa saini hapa hadharani. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkitushirikisha katika hatua moja baada ya nyingine kuelekea ukamilishwaji na utiaji wa saini wa mikataba hii ambayo leo itawekwa hapa hadharani.
Tuna soko la samaki ambalo litakwenda kujengwa pale Mkuyuni, lakini vile vile na soko la kisasa katika wilaya yetu ya Ilemela upande wa Kirumba. Tunashukuru sana kwa sababu soko hizi mbili zitakwenda kufungua fursa kwa vijana hasa kwenye masuala ya uchumi. Tumekwenda kuona mradi mkubwa sana ukisainiwa hapa ambao utakwenda kuwainua vijana katika mkoa wetu wa Mwanza kufanya kazi zao za halali katika maeneo ambayo yamerasimishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikataba hii kama tulivyoona imesainiwa ni kipindi cha mwaka mmoja. Hivyo basi tunaamini kabisa waliopewa nafasi hii ya kusimamia miradi hii, tuna tumaini letu kubwa sana kwamba wataisimamia miradi hii itekelezwe kwa uadilifu mkubwa na iweze kukamilika kwa wakati mwafaka ili ilete tija katika jiji letu la Mwanza katika kukuza uchumi. Hivyo tunawasisitiza wale viongozi waliopewa dhamana hii wawe macho kabisa kuiangalia miradi hii ikitekelezwa, kwani ni fedha za walipa kodi wa nchi yetu ya Tanzania.
Kabla ya ujio wa haya masoko, kwa kweli wamama na wakina dada wamekuwa wakifanya biashara katika mazingira ambayo sio salama, katika mazingira ambayo sio safi. Wamekuwa wakiweka biashara zao chini, samaki wanaweka chini au dagaa ni chini. Kwa hiyo haya mazingira kusema kweli hayakuwa salama kiafya, lakini pia katika kufanya biashara. Ujio wa haya masoko ya Kirumba na masoko ya Mkuyuni utatusaidia sisi biashara zetu kama kina mama ziwe safi, ziwe salama na tuweze kunyanyua mitaji yetu vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kutoka TAMISEMI kwa kutuona na kutujali sisi wanawake wa Mwanza kwa kutuletea hayo masoko ambayo yatatusaidia sisi kuinua uchumi wa familia zetu na uchumi wa taifa kwa ujumla. Tunashukuru sana sana sana, tunaomba miradi mingine iendelee kufunguliwa Mwanza na maeneo mengine nchini ili tuweze kunufaika sisi wamama, ili tuweze kulea familia zetu vizuri, lakini pia kuinua mitaji na uchumi wa taifa. Tunaomba ifanyike haraka ili tuweze kupata mapato mengi ambao yatakusanywa kupitia kodi zetu za sisi wafanyabiashara na watu wengine, ili tuweze hizo halmashauri zetu ziweze kujitegemea zenyewe kwa mapato ya ndani, tusitegemee serikali kama ambavyo tumekuwa tukitegemea siku zote. Kwa hiyo uharakishaji wa hii miradi utatusaidia sisi kupata mapato mengi na haraka ambayo tutasaidia sisi kuendesha halmashauri zetu vizuri bila kutegemea pesa kutoka serikalini.